Wafanyikazi 35 waliofutwa kazi katika hoteli ya kifahari ya Pride Inn mjini Mombasa wanapanga kuelekea mahakamani kutafuta haki, wakidai kwamba walifutwa kazi kinyume cha sheria.
Kulingana na wafanyikazi hao, wasimamizi wa hoteli hiyo walitumia kuzuka kwa janga la COVID-19 kama kisingizio cha kuwalenga wale waliokuwa wakipinga dhuluma kwa wafanyikazi wa hoteli hiyo.
Na aidha, wasimamizi wa hoteli ya Pride Inn wamekana madai hayo na kushikilia kwamba uamuzi huo ulitokana na kuporomoka kwa biashara.
Hawa ni wafanyakazi 35 waliokuwa wakichumia riziki katika hoteli ya kifahari ya Pride Inn Paradise, kaunti ya Mombasa, kati ya mwaka 2015 na Julai mwaka jana, kabla ya kupigwa kalamu kwa kigezo cha janga la COVID-19, ila wanadai hiyo haikuwa sababu halisi ya kutimuliwa kwao.
Tulitolewa kwa sababu ya kutetea haki. Mimi nikiwa mmoja mwenye nilisimama nikasema tunanyanyaswa katika malipo na chuki ikaanzia pale.
Tuking'ang'ana kuhusu kitu inaitwa service charge, hapo ndo kumekuwa na shida sana.
Unatolewa saa hii, unaambiwa saa 11 toka, kesho tayari saa 2 unapatana askari mlangoni. Umefanya nini?
Kando na madai haya, wanasema kuwa hawapingi kupigwa kalamu, ila taratibu hazikufuatwa. Mfumo wa aliyeajiriwa mwanzo kusalia na aliyeajiriwa mwisho kuondoka haukufuatwa, pamoja na mikataba mbili ya maelewano haikuzingatiwa katika taratibu na sheria za leba nchini.
Under section 40 of the Employment Act, when an employer wants to terminate an employee on account of redundancy, he has to have due regard to such conditions as seniority in time, skill and all that. But Pride Inn Limited did not take into account that.
Hawakufuata sheria ya CBA, maana tulikuwa tuko na agreement wao pamoja na KUDHEIHA, lakini katika hiyo CBA hawakufuatilia hiyo CBA, maana kutoka 2018 hakuja kuwa na increment, na hata imefikia kwamba wengine wetu mishahara yetu iko below the government minimum wage.
Wamechukua sheria za ubepari za ukoloni, hawafuati sheria. Mfanyikazi akiamka asubuhi kuenda kazi, hatima yake ya kurudi nyumbani akiwa bado yuko na kazi is not guaranteed.
Hata hivyo, wasimamizi wa hoteli ya Pride Inn Paradise kaunti Mombasa wamekana madai hayo. Wanasema walifuata utaratibu ufaao na kanuni zote na kuwa janga la COVID-19 ndiyo sababu ya kupunguza wafanyakazi kama ilivyofanyika katika biashara nyingi nchini.
During COVID, the business earned a lot of financial problems because of low business levels. Like other international local institutions, we instituted redundancies.
Yes.
And there was no element of discrimination in how we selected who was to be rendered redundant, right? We identified the positions that the institution could do without for now. We informed them and we followed the 8 legal procedures which the Kenyan Constitution allows us to do.
Hata hivyo, kulingana na wakili wa wafanyikazi hawa, ipo njama fiche, kwani hata baada ya kuwasilisha malalamishi yao kwa wasimamizi wa Pride Inn hakuna aliyewajibu.
The employees identified are no problem because the business was in under a lot of distress. We cancelled them and we showed them that how we are going to compute their benefits, which they understood. They signed the letters, which we have, and we paid them per the law and per our company policies.
Na kufikia wakati huu hatujapata majibu yoyote kulingana na ile demand, na hakuna mtu yoyote aliyetupigia simu ama kujaribu kutufikia tuweze hata kukaa chini kuongea kuona kama tutapata suluhisho kabla ya kwenda kotini.
Walalamishi sasa wamepanga kutafuta haki mahakamani kuanzia wiki ijayo. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.